Leo kwenye stori za michezo na stori fulani hivi ambayo inafurahisha lakini pia inahuzunisha. Ndani ya siku 5 mameneja watatu ambao walipita katika klabu ya Manchester United wote wametimuliwa kazi bana. Sasa nikianza na aliyekuwa kocha wa Manchester United anaitwa Ole Gunnar Solskjaer. Huyu jamaa alikuwa anafundisha katika klabu ya Besiktas, lakini baada ya kushindwa kufuzu katika michuano ya UEFA Conference League bana, uongozi wa timu kwa kubaliana kuvunja mkataba na jamaa akatimuliwa. Siku inayofuata, siku ya Ijumaa, aliyekuwa kocha wa Manchester United wanamuita the Special One Jose Mourinho katika klabu yake ya Fenerbahce, lakini yeye pia kibarua kikaota nyasi bana, baada ya kupigwa na Benfica katika mchezo wa kufuzu katika michuano ya UEFA Champions League. Sasa siku ya leo kitu ambacho kinashangaza kidogo, lakini kwenye rekodi za ukocha hichi ni kitu ambacho kinashangaza kwa sababu aliyekuwa kocha wa Manchester United anaitwa Erik ten Hag, ambaye sasa hivi alikuwa anafundisha katika klabu ya Bayer Leverkusen ya pale nchini Ujerumani. Yeye naye pia ametimuliwa baada ya kufundisha katika michezo miwili tu. Sasa unaweza kuniambia katika upande wa comment hapo, shida ya Manchester United ni nini? Kocha au shida ni uongozi wa timu au shida ni wachezaji? Kwa sababu kumekuwa na malalamiko kwamba baadhi ya wachezaji walioko katika klabu pale walikuwa hawajitumi, kwa mfano Marcus Rashford, Jesse Lingard, lakini pia Jadon Sancho, au walikuwa wanalaumiwa na baadhi ya makocha kwamba wanawaharibia, yani wanasababisha timu isifanye vizuri kutokana na kutojituma uwanjani. Lakini kitu kingine ni kwamba baada ya wale makocha kuondoka katika klabu, hata huko wanakoenda pia hawafanyi vizuri. Tumeona makocha watatu wametimuliwa. Sasa wewe unaweza ukaniambia bana, shida ni nini? Makocha wenyewe uwezo mdogo, wachezaji hawajitumi, au ni uongozi wa timu?